Kapate kupata wanakwaya wakatubariki na wimbo moja. So wanakwaya, wakati ni wenu, karibuni.
Linda sana, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zinakotoka chemi chemi, chemi chemi za uzima. Linda sana, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zinakotoka chemi chemi, chemi chemi za uzima. Linda sana, linda Mungu.
Tunza moyo wako.
Moyo wako, moyo wako ni hekalu takatifu la Mungu. Utunze moyo wako, usiwaze mabaya. Utunze moyo wako, usikuelekeze vibaya. Utunze moyo wako, usiwaze mabaya. Utunze moyo wako, usikuelekeze vibaya.
Moyo, moyo, moyo.
Moyo wako, moyo wako ni hekalu takatifu la Mungu.
Tunza moyo wako.
Moyo wako, moyo wako ni hekalu takatifu la Mungu. Utunze moyo wako, usiwaze mabaya. Utunze moyo wako, usikuelekeze vibaya. Utunze moyo wako, usiwaze mabaya. Utunze moyo wako, usikuelekeze vibaya.
Tutapongeza wanakwaya wetu kwa makofi tena, maana wametuhimiza ya kwamba katika vitu vyote zenye unachunga katika ulimwengu huu uchunge moyo. Hiyo ndio kitu cha maana ambayo Mungu anahitaji katika maisha haya. So karibu katika matangazo yetu ya siku ya leo. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, viongozi waliochaguliwa wote kanisani wataingizwa rasmi kazini. So wale wote ambao walichaguliwa kama viongozi kanisani, so hiyo ndio siku itakuwa tarehe 3 mwezi wa 3, watawekwa wakifu ili wakapate kufanya kazi ya Mungu. Maombi yote ya ushirika yanaendelea. Kila mshirika anahimizwa awe kwa ushirika wake wa prayer group. Najua ya kwamba kila mtu anajua ushirika wake, so tunahimizwa ya kwamba tuendelee na maushirika yetu. So tukitoka hapa, ningeomba tuingie katika hoja zetu za maombi. Muombezi wetu wa siku ya leo atakuwa ni Spora Gathoni. Kependa wana praise and worship mkaribie mbele ili mkapate kutuelekeza katika hali hiyo. So Spora wa Gathoni pia utaandamana pamoja na wao. Tushukuru Mungu kwa baraka zake. Shukuru Mungu kwa kufariji familia za Mr. Wambua na Mr. Kimani. Ombea program mbalimbali za kanisa na viongozi wote. Ombea wagonjwa na familia zao amani. Tukikumbuka Esther Odhiambo, Mama Njuguna, Musyoka, Baba Duo, Joyce Ndungu, James Mburu ambaye mtoto wake ni mgonjwa, na Mama Helik. Pia tukakumbuka wengineo pia. Ombea wanafunzi wetu baraka na ulinzi. Ombea nchi yetu. So hayo ndio mambo, baadhi ya mambo ambayo tutakaoombea siku ya leo, na yale mengine Mungu atakuwezesha kuyaombea. So wacha mbarikiwe. Ambaye alikuwa anaongoza ni Joseph Ogeto. Mungu awabariki sana.
Bwana akubariki na akutende mema. Yeye ni mwaminifu katika kila jambo. Nataka kumsifu Bwana kwa tunda la midomo yetu, kumwambia ya kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, anapigana vita vyetu, hata zile ambazo hatujashinda Bwana atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke kwa miguu yetu, tumpe Bwana sifa za mioyo yetu. Tushangilie mbele za Bwana kwa makofi ya juu. Haleluya.
Two.
Haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi.
Leo uinuliwe, e Baba uinuliwe, e Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Pigia Bwana makofi asubuhi ya leo. Shangilia kwa Bwana maana anatupenda. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana, Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, e Baba uinuliwe, e Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Unatupenda sana uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana, Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, e Baba uinuliwe,
Muinue, muinue, muinue.
e Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana, Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, e Baba uinuliwe, e Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Muinue asubuhi ya leo. Bwana, Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, e Baba uinuliwe, e Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Inua Bwana asubuhi ya leo.
Kuabudiwa peke yake katika maisha yetu. Atukuzwe huyu Baba kwa maana anastahili. Mfalme, tunakupenda, tunakuinua. Wa kuabudiwa ni wewe tu, wa kupewa sifa na utukufu ni zako, mfalme wa ajabu. Haleluya, mfalme, tunaliheshimu jina lako Mungu. Neno lake linazidi kutuhimiza ya kwamba tulitafute jina lake maadamu yeye anapatikana, na kwamba neno lake likazidi sana ndani ya mioyo yetu, ili tusije tukamtende uovu, kwamba tuonje na tumjaribu huyu Yesu, kwa maana yeye ni mwema na ni mwaminifu sana. Haleluya mfalme, haleluya. Asante Mungu wa mbinguni. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kupewa sifa ila wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu pekee.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Hizo heshima na sifa ni zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili heshima na utukufu, mfalme. Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
Asante Mungu wa kuabudiwa.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Asante Bwana wa majeshi, wa kupewa sifa ni wewe
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu, una nguvu, uwezo na mamlaka, unastahili sifa zote na utukufu.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mwabudu tu huyu Mungu kwa maana anastahili.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mwambie tu anastahili mfalme. Mwambie una nguvu. Mwambie ana nguvu, uwezo na mamlaka. Mwambie tu Bwana anastahili. Mwambie ana nguvu, uwezo na mamlaka. Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Usije ukatoka kwa uwepo wake kwa sababu tu ya jina, kwa sababu tu ya favor. Hapana, Wewe ukatawale Mfalme, ukashuke miongoni mwetu, ukaguze mioyo ya watu wako, katutembelee Mfalme wa ajabu. Wacha Roho wako Mtakatifu Bwana akanene na mioyo zetu Mfalme. Roho wako Mtakatifu Mfalme akalijaze kanisa letu. Tunaliheshimu jina lako Mungu, tunakupa sifa kwa maana wewe ni mwema. Asante oh Bwana, uinuliwe, upewe sifa, heshima, uweza, kwa maana ni zako. Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Hakuna mwingine wa kuheshimiwa ila wewe Bwana. Ukisema neno juu ya fahamu zetu, Bwana, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Asante Yesu, ni kwa sababu nguvu na heshima zinarudi kwako Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuheshimu asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya uwezo wako mkuu katika maisha yetu Bwana. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Wiki nzima imeisha, wakati tulipokuwa hapa tulikuahidi tukirudi hapa Bwana tutakushukuru. Asante ni kwa sababu tumefika katika nyumba yako tukiwa na afya na uhai. Bwana tunakushukuru. Asante ni kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu. Mungu wetu tunakushukuru. Asante ni kwa sababu ya umbali ambao umetuleta tangia Januari hadi mwezi huu wa pili katikati ambao tumefika. Bwana tunasema wewe ni Ebeneza. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Asante, tunakushukuru na kusema ni asanti, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Tunakuaminia maisha yetu, ndiposa Bwana tumekuja katika nyumba yako kushukuru na kusema ni asanti. Umbali huu umetuleta Bwana, imegharimu mkono wako. Ni neema nyingi ambaye Bwana iko katikati yetu kutoka kwako, ndiposa tumefika katika nyumba yako. Bwana uinuliwe na sifa zikurudia asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu Bwana wewe ni mwema kwetu na tunakutukuza kwa ajili hakuna mwingine kama wewe. Asante maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Mungu wetu, tunaomba asubuhi ya leo kutakazwa na wewe kwa sababu tumetenda dhambi kinyume na mapenzi yako na haki haimo mbele yetu. Bwana tunaomba kutakazwa na wewe asubuhi ya leo, na kwa sababu unatupenda zaidi ukaleta mwanao Yesu Kristo akakufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana tunaomba kutakazwa na wewe asubuhi ya leo, ili Mungu wetu tukileta dua zetu kwako ukasikize, na Bwana Mungu wetu katutimizie kulingana na mapenzi yako. Tunatubu dhambi za kila aina, ni kwa sababu Bwana tumetenda kinyume na mapenzi yako. Bwana Mungu, kama wamama tumetubu mbele za macho yako, kama wanaume Bwana Mungu tumetubu, kama vijana Mungu wetu tumetubu, kama watoto wa Sunday school tumetubu, ni kwa sababu Bwana tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba msamaha wa dhambi asubuhi ya leo, ni kwa sababu Mungu wetu wewe unatupenda. Asanti maana wewe Bwana umetusamehe na hata Bwana Mungu umetutakaza katika nyumba yako Bwana. Tunakutukuza na kusema uinuliwe. Asubuhi ya leo Bwana Mungu wetu, tuna mahitaji ambayo yako katika moyo yetu kama washiriki Mungu wetu. Kila mmoja anahitaji la moyo wake. Bwana nalileta kwako asubuhi ya leo. Asanti ni kwa sababu utamtimizia haja ya moyo wake. Asanti kwa sababu wewe ni mkuu na hata wakati tunakuomba unatujibu maombi yetu.
Bwana, tunakushukuru na kusema ni asanti. Tutimizie, ni kwa sababu hakuna mahali pengine tunaweza kimbilia pasipo kwako. Na hivyo Bwana tumekimbilia kwako ili Mungu wetu tuokoe katika majanga ambayo tunapitia, katika mawazo ambayo tunapitia, katika misukosuko ambayo tunapitia kama wananchi, Mungu wetu, katika kanisa letu Bwana. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Bwana Mungu wetu, tuna mahitaji ambayo yametajwa ni kwa ajili Mungu wetu, tuna mahitaji mengi katika mioyo yetu, na yale yametajwa Bwana tunahitaji Mungu wetu tutimizie. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu tunao wagonjwa ambayo tunashiriki pamoja na hawa, tunawakumbuka asubuhi ya leo tukikumbuka Joyce Mungu wetu, ni kwa sababu Mungu wetu ameambiwa ni mgonjwa, tunamkumbuka ni kwa sababu ya afya yake. Bwana umponye katika jina la Yesu. Asanti ni kwa sababu ya Baba Thuo, Bwana umemleta umbali ambao umemleta Mungu, na hata tunaomba mahali pamebaki Bwana Mungu wetu ukamponye. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu ya Musyoka tunamweka mikononi mwako. Mungu wetu umemfanyia mambo makuu, na hata mahali pamebaki Bwana tunakuhitaji. Asanti ni kwa sababu ya Mama Eric tunamweka mikononi mwako. Bwana Mungu wetu umekuwa pamoja na yeye tangu wakati tulipoanza kumuombea hata wakati huu Bwana tunahitaji Mungu wetu kuwe pamoja naye zaidi. Mungu wetu kaa na moyo wake, na hata Bwana Mungu mpe nguvu katika wokovu wake. Asanti ni kwa sababu Bwana utamponya. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Asanti ni kwa sababu Bwana tunao ambao walipoteza wapendwa wao, na hata tulikuwa na maombi Mungu wetu ni kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa mbele yao, na Bwana tumekuona, Bwana tunakushukuru. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu wewe ni mfariji wa karibu, na hata Bwana tumeona ukiwafariji na hata uendelee kuwafariji wao na familia zao. Asanti ni kwa sababu ya Patrick Wambua tunamweka mikononi mwako, mfariji pamoja na familia yao. Asanti ni kwa sababu ya Mr. Kimani tunamweka mikononi mwako, mfariji na pamoja na familia zao. Asanti ni kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, na hata tumekuona hata wengine wakirudisha shukrani kwa sababu ya uaminifu wako. Na hao Bwana tunajua kwamba watafika katika nyumba yako na kushukuru na kusema wewe ni mwema. Uhimidiwe na hata uinuliwe ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu Mungu wetu tuna mahitaji ya watoto wetu. Watoto wetu walipoondoka wakaenda shule na wengine wakafungua mashule ya kwenda nyumba, kwenda shule na kurudi, Bwana tulikushukuru. Na hata wakati huu Bwana tunakuinua ni kwa sababu ya hawa tunawaweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya masomo yao, unawajua, unawafahamu, na hata wakati wanapoendelea na masomo yao katika shule tunaweka mikononi mwako Mungu. Walimu wao ni mikononi mwao, hata Bwana wazingire na damu yako. Watakaporudi Bwana tuone wako na buhari wa afya, tutakushukuru na kusema ni asanti. Bwana wewe ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu, tumekuona hata wakati huu Mungu wetu ambapo wako shule, Bwana tunaendelea kukusifu na kusema wewe unastahili. Tunashukuru na kusema ni asanti. Tunaombea nchi yetu ni kwa sababu ya uongozi ulioko, tunaweka mikononi mwako Bwana, unaujua, unaufahamu. Bwana Mungu wape hekima ambayo inatoka kwako, ni kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Nchi yetu hii mikononi mwako, ni kwa sababu uliona tumefaa tuishi katika nchi ya Kenya. Bwana tunaomba Mungu wetu uwe pamoja nasi, tupe amani ambaye inatoka kwako Mungu wetu, na hata viongozi wetu wape hekima ili waweze kututawala kulingana na mapenzi yako. Tunashukuru ni umbali ambao umetuleta kama Kenya, tuko na amani Bwana, tunakushukuru. Asanti ni kwa sababu ya sehemu ambazo hazina amani, tunaombea amani Mungu wetu, tamalaki na hata uonekane katika hizo sehemu, na Bwana tutakushukuru Mungu wetu. Asanti ni kwa sababu tunaombea economic ya Kenya, tunaiweka mikononi mwako. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu unajua sababu sisi hatuwezi tukajua, na kwa sababu unaweza geuza mambo, hebu tugeuzie economic ya Kenya, na Bwana Mungu wetu tutafurahi na tuseme ni asanti. Umbali huu umetuleta Bwana, tumekutegemea, na hata wakati huu Bwana Mungu wetu bado tunakutegemea, tunakugojea Bwana utende jambo katika nchi yetu ya Kenya. Asanti kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunashukuru na kusema wewe ni Ebeneza. Asanti ni kwa sababu ya kanisa letu, tunaliweka mikononi mwako. Umbali Huu umetuleta Bwana, imegharimu mkono wako. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu kuna mambo mengi ambayo umetutendea, hatuna budi kusema ni asanti. Mipango yote na programu zote za kanisa letu tunaziweka mikononi mwako. Bwana Mungu wetu, tuongoze, tushike na mkono wako. Mahali tunahitajika kutoa, Bwana ukatupa nafasi ya kutoa. Mahali tunahitaji nguvu zetu, Bwana ukatupa nguvu za kutenda. Asanti maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Wewe ni Ebeneza, tumekuona ukiwa pamoja nasi. Asanti ni kwa sababu Bwana utaendelea kuwa pamoja nasi, ni kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwema. Umetupa wachungaji katika hili kanisa, tunawaweka mikononi mwako. Reverend Maina ni mikononi mwako pamoja na familia yake. Wakati wanapokushughulika katika shughuli za kila siku, Mungu wetu, ninaomba Mungu wetu kwa wabariki. Asante ni kwa sababu ya mke wake na watoto wake, na waweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Mungu wetu, na wainua kwako ni kwa sababu wewe unawajua mahitaji yao ni mikononi mwako. Wakati anapofanya huduma katika nyumba yako, Mungu wangu ukampa hekima ambayo inatoka kwako. Asanti maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asanti ni kwa sababu ya mchungaji Ann, tunamweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Asanti ni kwa sababu ya familia yake Mungu wetu. Baba Mungu wetu, wanapokuhitaji ukawatembelee, ni kwa sababu una nguvu na hata na uwezo. Wakati anapofanya huduma yako, mpe hekima na maarifa ambaye anatoka kwako Mungu wetu. Uliwaita ili watuhudumie kama kanisa, hivyo tunawaweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Bwana, tunawainua kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Uliwaleta katika nyumba hii ili watuhudumie Mungu. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana. Asanti ni kwa sababu Mungu wetu unatupenda na hata unatujali wakati tunapoenda kunyamaza na kusikia neno lako. Bwana Mungu wetu, kuwa pamoja nasi, tupe hekima Bwana ya kusikia na hata kuelewa, ni kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwema. Asanti maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Atakayeleta neno Bwana na muweka mikononi mwako. Mubariki Mungu wetu, mupe hekima na maarifa ambayo inatoka kwako, ili Bwana Mungu wetu aweze kunena kulingana na wahusia wako. Asanti maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asanti, tunakushukuru na hata kukuabudia. Wale wote watakao hudumu wiki ijayo tunaweka mikononi mwako. Bwana Mungu wetu, kawa pamoja na hao, wabariki, wafunike na damu yako, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kuna ushers Mungu wetu, kuna muombezi Mungu wetu, kuna mhubiri, wote na waweka mikononi mwako, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Wiki ijayo Bwana tunaikabidhi mikononi mwako. Siku hizo sita Bwana ni mikononi mwako. Tunapoondoka kwenda shughuli zetu za kila siku Bwana, utufunike na damu yako. Tutakapofika nyumba hii yako siku ya Jumapili, Mungu tutakushukuru na kusema ni asanti, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asanti ni kwa sababu umesikia maombi yetu na utatumizia kulingana na mapenzi yako. Ninakushukuru na kukuinua maana wewe ni mwema. Asanti maana Mungu wetu umeyasikia. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Kanisa, nachukua nafasi hii ni wasalimu nyote asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu mkono tusalimiane hivyo. Inua, inua, inua hivyo tumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili siku ya leo. Tumeshuhudia wema wa Bwana na ndiposa tuko hapa kusema anastahili. Nilipokuwa nikisoma shuleni, mwalimu alikuwa anakuja na kitabu kinaitwa Register. Register ni kitabu cha kuita ili kujua ni nani yuko na ni nani hayuko. Sasa leo niko na register ya kuitana. Nataka nijue ni nani yuko kanisani na ni nani hayuko. Na mtu akiitwa jina lake kama ako anasema aje? Na kama hayuko, najua kuna wale walikuwa akiitwa na ako anasema absent, na mwingine anasema present na mwenye anaitwa hayuko. Sasa nataka ugeukie mwenzako muulize, are you present or absent? Amekuambia aje? Ako amekuambia present ama absent?
Wengine wamesema absent. Naomba uwe present ili tubarikiwe pamoja katika ibada hii, na naamini kwamba tayari tumebarikiwa. Ningependa kwa njia ya kipekee nishukuru sana kanisa kwa kusimama na wapendwa wetu waliopata misiba na tukajitoa kwa hali na kwa mali. Kama ulijitoa na ulihusika, Mungu akubariki sana, na kama hukufanya chochote, tunakuombea Mungu akusaidie ili uweze kujijua, kwa sababu kama hujafanya kitu haujielewi, na wale walifanya kitu wamejielewa na wanajua umuhimu wa hilo. Kwa hivyo kama hujafanya kitu, pole sana, hujajielewa. Tunakuombea Mungu akufungue macho ujue umuhimu wa jambo kama hilo. Ningependa nitambue uwepo wa wageni. Iwapo wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza umekuja kuabudu nasi, ama sio mara ya kwanza lakini Bwana amekupatia nafasi nyingine, kwa ishara ya mkono. Kuna mgeni yeyote katika ibada hii? Tungependa kutambua uwepo wako mgeni, na tunakupenda. Kama uko, inua tu mkono. Oh, ni kama hakuna mgeni kwa ibada hii. Kama sisi wote ni wenyeji, basi tunasema karibuni sana wenyeji, washiriki wetu, na Mungu atusaidie sana tunapoendelea kumtafuta. Nataka kuweka mkazo kidogo na kuweka wazi pia matangazo mawili matatu. Moja, tutakuwa na maombi ya Jumaa ya kufunga na kuomba Friday hii. Huwa tuna maombi haya kila Ijumaa ya tatu ya mwezi. Tunajinyima chai, tunajinyima lunch, tunatafuta Mungu, tunakuja tunakutana hapa kwa ibada ya pamoja. Kwa hivyo nataka niwakaribishe nyinyi wote, kila moja Friday panga kukutana na Mungu siku hiyo, na tunaomba Mungu atupatie ujasiri, kwa sababu hiyo ndiyo mada yetu ya mwezi huu. Tutakuwa tukiomba Mungu atusaidie tuweze kuitikia mwito wa ujasiri, that will be our theme, na Mungu atatusaidia kwa mambo ambayo tutaombea. Na tutakutana hapa saa 10 hadi saa 12, tutakuwa na awamu ya kwanza ya maombi. Kisha kwa wale ambao hawataweza hiyo masaa, pengine huko kazini na wanatoka late, hautakuwa na excuse. Tutakuwa na maombi tena kuanzia saa 1 hadi saa 3 ya usiku, masaa mawili, saa 1 hadi saa 3 tunamaliza. Kwa hivyo session ya kwanza saa 10 hadi 6 tunakuwa na kipindi cha 1 hour kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Tuwe pia na nafasi hiyo. Hayo ni maombi yanakusaidia kukaribia Mungu na kumtafuta kibinafsi, na inakuwa ni wakati mzuri sana wa kuomba. Kuna tangazo limewekwa kwamba kuna workshop ambayo imeandaliwa na county ambayo itafanyika kesho katika kanisa la KAG. Young mothers na vijana wanaalikwa. Kwa hivyo ni kesho saa 3 KAG Munyaka. Walimu wa programs mbalimbali kanisani, walimu wa programs za CED wanaalikwa kwa fellowship ama ushirika wao utafanyika Jumamosi ijayo saa 4 kamili AIC Fellowship. Kwa hivyo kama wewe ni one of the C program teachers ama leader, unaalikwa ufike siku hiyo. Nilitaka kuweka hayo wazi na nashukuru kwa sababu ya hilo. Basi napenda tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4, tutasoma mstari wa 5 hadi 13. Matendo ya Mitume 4 mstari ni wa 5 hadi wa 13. Na tukiufungua hapo tunaweka mkazo pia kwamba ukitaka kuona mchungaji katikati ya wiki iko kwa bulletin zetu. Mimi ninapatikana hapa kila Ijumaa, Tuesday na Friday niko hapa kuanzia saa 3 asubuhi, na pia Pastor Ann atakuwa hapa kila Wednesday na Thursday kuanzia saa 3. Ukiwa una haja kuona mchungaji, usiseme hakuna mchungaji, njoo tembelea mchungaji. Unaweza kuwa na jambo la kuongea, kushiriki, kuombea, ushauri na mambo kama hayo, na we are ready for you. Matendo ya Mitume 4 kuanzia 5, neno la Mungu linasema hivi: hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, jueni samani, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Naomba utuwekee mstari wa 12 na 13, tutasoma sisi zote kanisa. Kanisa tusome kwa pamoja kwa sauti. Tuanze. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Unajua siku anawasikia haya, twende. Inaonekana wazee hawajui kusoma. Hebu akina dada wote wanyamaze, wanaume peke yao. Haya, wanaume peke yenu. Haya, hebu sikilizeni wanaume. Haya, twende kwa sauti. Wazee, ni macho ama ni kusoma? Hamjui. Kina dada, hebu tusikie kina dada. Twende basi. Pongezi sana, asante sana kwa kusoma hivyo. Ni vizuri kusoma, saa ingine tunajua kama macho inaona ama imepotea njiani. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako asubuhi ya leo ambalo tunatafakari tukiwa kwa nyumba yako. Twasema asante kwa sababu neno hili umelituma kwetu ukiwa na kusudi. Na twaomba tunapolisikiliza na kulitafakari ufungue ufahamu wetu, patie mioyo yetu kuelewa na kupokea ujumbe ambao uko mbele yetu. Tunenee kwa maana tunasikiliza. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kila mtu aseme amen. Tunaendelea na mafundisho yetu ya mwezi wa pili ambao ni mwito wa ujasiri. Ukiangalia katika bulletin yako utaona mafundisho yetu ni mwito wa ujasiri mwezi huu wa pili, tunapoendelea na thimu yetu ambayo thimu yetu ni Step Out Boldly to Success. Na tulianza kujifunza umuhimu wa ujasiri Jumapili iliyopita, tukafundishwa vizuri sana chanzo cha ujasiri, na leo tunataka kuangalia siri ya ujasiri, the secret of courage. Na mahali ambapo tumesoma ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambacho kitabu hiki mara nyingine tunakiita Matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kimejaa matendo makubwa ambayo baada ya Yesu kuuawa na kupaa, aliahidi wanafunzi wake wasubiri ama wangojee pale Yerusalemu, na akawaambia kwamba Baba atatuma Roho Mtakatifu kwenu, na atakapokuja atawapa nguvu ya kuweza kuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na duniani kote.
Na ukweli ni kwamba baada ya Yesu kuuawa siku ya 50, baada ya yeye kufa na kufufuka, siku ya 50 inaitwa Pentecoste ama Pentekote. Pente ni 5. Kwa hivyo ni 50th day Yesu alituma Roho Mtakatifu. Wanafunzi wakiwa mahali juu, na tunaelewa vizuri sana, Roho wa Bwana akashuka kwa nguvu sana na akaja kama miale ya moto ambayo ilikaa kwa kichwa cha kila mtu, ni kama flames za fire zimesimama. Na neno linasema wanafunzi ambao walikuwa waoga, walikuwa wamejifungia kwa sababu waliona juzi their king, their Lord akiuawa. 50 days si mbali, walikuwa wameshuhudia Yesu akiuawa, walikuwa wameshuhudia akiteseka na akiumia sana. And then baada ya siku 50, kabla ya wakati walikuwa wameogopa sana, kwa sababu walikuwa wanajua anytime na sisi tunaweza kushikwa, anytime na sisi tunaweza kuuawa. Kwa hivyo wakawa wanajificha. Na siku hiyo Roho wa Bwana akashuka juu yao, na aliposhuka juu yao wakapata nguvu na ujasiri mwingi, wakaanza kushuhudia na wakaanza kueneza Injili, wakaanza kutoka na kuambia watu kuhusu Yesu. Watu wakaanza kushuhudia miujiza Mungu akitenda kupitia mitume hawa. Watu wakapona, viwete wakatembea, vipofu wakaona, visiwi wakaanza kusikia, wagonjwa wengine hata walikuwa wanaleta tu handkerchief. Mahali pengine inasema hata kivuli cha Petro akipita hivi kikiguza mtu anaamuka anapona. There was many wonders, miujiza, ishara na mambo yasiyo ya kawaida yakashuhudiwa kwa nguvu mno. Na mahali ambapo tuko ni hadithi hii ya matukio haya ambayo Roho wa Mungu alitumia watu hawa kufanya. Mlango wa 3 wa Matendo ya Mitume unashuhudia siku moja Petro na Yohana wakielekea hekaluni saa ya maombi, saa 9 za jioni. Na walipofika katika mlango wa hekalu, kulikuwa na kiwete ambaye alikuwa amekaa pale, na pia alikuwa muombaji ama bega. Ameketi, hawezi kutembea, hawezi kuamka, ako na bakuli yake, anaomba omba, anaomba omba. Wale wanaingia hekaluni ni kama pale kwa mlango akae, ukiingia ukitaka kumpatia unampatia kile ulicho nacho. Petro walipofika pale wakasimama. Nayo yule kipofu kwa matarajio mengi akainua bakuli akijua kitu itawekwa hapa. Lakini Petro akamkazia macho, hivyo ndivyo maandiko inasema, akamkazia macho akamwambia nitazame. Huyo mtu akainua uso wake akamwangalia Petro. Petro akamwambia, sisi hatuna fedha na hatuna dhahabu, kile tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uondoke. Akamshika mkono, akamuinua kiwete, akasimama. Mtu ambaye alikuwa amekaa kwa muda mrefu bila kutembea, hajiwezi, kwa mara ya kwanza akasimama na akatembea, akaanza kurukaruka. Neno la Mungu linasema akarukaruka akishangilia, akaingia hekaluni akimsifu Bwana. Watu wale walikuwa hekaluni na wengine walioshuhudia wakastaajabu, wakasema tukio la aina gani hili? Wakakaribia waone ni nini kimeendelea. Neno la Mungu linasema Petro na Yohana walipoona watu hawa wamekuwa wamekorogwa na hilo jambo na wamekuja karibu, wakaanza kuwafundisha neno la uzima. Wakawaambia, huyu mtu amesimama hapa si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Yesu amemuinua na amemponya. Na wakaanza kuambia Yesu aliyesulubiwa juzi, kwa sababu ilikuwa juzi tu, huyo Yesu hayuko kaburini, huyo Yesu yu hai, huyo Yesu anaponya, huyo Yesu ametenda siku ya leo na anafufua na amefufuka, na yeye atafufua siku moja. Neno la Mungu linasema walipokuwa wakiendelea kufundisha, viongozi wa hekalu wakafika. Viongozi wa hekalu wakafika. Na hawa ni viongozi wakuu. Hebu weka hiyo mstari wa kwanza, mlango wa 4.
Mlango wa 4, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu, akida ni askari, na Masadukayo. Masadukayo ni watu wengine walikuwa wanakataa kwamba kuna ufufuo, wakawatokea hawa watu, wakawatokea. Mlango mstari wa 5 na wa 6. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi, hawa ni wengine, wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Hawa ni watu wakubwa, walikuwa wanaheshimika sana, viongozi wa dini, viongozi hata wengine ni wa taifa, kwa sababu wakati huo viongozi wa dini walikuwa pia viongozi wa taifa. Wakafika waliposikia hawa watu walishikwa jana na wamelala ndani, asubuhi wakaja mpaka the chief priest akafika na watu wote wa high priest, makuhani wakiwa na zile kanzu zao, wakafika na wakaanza kuhoji Petro na Yohana, ni maneno gani haya mlikuwa mnafunza? Ni mambo gani haya mnafundisha? Imekuwaje mnaambia watu ati Yesu amefufuka? Nani aliwapatia ruhusa? Nani aliwapatia mamlaka? Kwa hivyo Mungu alifanya muujiza kupitia Petro na Yohana. Na Petro na Yohana wakachukua nafasi hiyo ili watangaze injili kwa watu ambao wamefika. Kwa hivyo wakachukua nafasi hiyo kuwaelekeza watu kwa wokovu ambao uko katika Kristo, wakiwa na ujasiri mwingi sana. They took advantage of that. And then wakubwa, wakuu wa dini wakafika, wenye mamlaka wakaingia na wakaanza kuwapinga na kuwauliza, kwa mamlaka ya nani? Ni nani aliwapa ruhusa? Munanena kwa jina la nani? Lakini Petro alimtetea Yesu Kristo bila uoga. Sema amen. Sijui kama umewahi kujikuta kwa situation kama hiyo ya Petro na Yohana, ambapo you are called to speak for what you believe in. Yaani unaitwa ushuhudie kwa lile ambalo unaamini. Mimi nimejikuta mara nyingi. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa high school, nikiwa form 3 kwa shule yetu, nilikuwa nimepewa kuwa chairperson wa Christian Union. Na tukawa tunaomba kwa bidii sana. Na Mungu akaanza, yani tu ni kama Mungu akaanza kufanya tu mambo, wanafunzi wakaanza hata kushuhudia mambo ikitendeka maishani mwao. Wakaanza hata wengine walikuwa wagonjwa wakaanza kupona pona, na ikakuwa na kitu inaitwa mlipuko ama revival in the entire school. Na hii ilisumbua sana. Kwanza madam mmoja, namkumbuka vizuri sana, ilimsumbua sana. Alikuwa anapinga. Nakumbuka siku moja nikiitwa staff room na nikaitwa mbele ya madam na walimu wengine walikuwa pale. Nikaambiwa wewe ndiye chairperson wa Christian Union. Ni mambo gani haya? Mbona wanafunzi wanaomba hivyo? Mbona wakienda kuimba wanaimba na nguvu hivyo? Ni nini mumewapatia? Nikamwambia hata sisi wenyewe hatujui. Sisi tunashuhudia mambo inafanyika, sisi tunahubiri tu na tunaomba na mambo inafanyika. Na mbona wanasema kuna miujiza inafanyika? Tukamwambia sisi hata hatujui. Sisi tunahubiri Yesu na tunaomba na mambo inafanya nini? Inafanyika. Huyo madam akasema, I will make sure Christian Union hii yenu imekwisha kwa hii shule. Enda. Nikaondoka. Kaenda nikaita viongozi wenzangu officials, nikawaambia mambo ni moto. Christian Union inaenda kupigwa marufuku kwa shule hii kwa sababu ya maombi na nini na ibada tunazofanya. Sasa tushikane mikono tuombe. Sasa ndio wakati wa kuomba zaidi. Na jambo moja tutaomba, Tunaomba huyo madam anaitwa Mrs. Kamau aokoke, kwa sababu amesema atapiga marufuku Christian Union kwa hii shule. Tunaomba aokoke, tushikane mikono. Tukaomba, tukaanza kufast na kuomba. Baada ya muda nikaalikwa na rafiki yangu mmoja, mzee tu, alikuwa rafiki, kanialika, alikuwa ananialika kwa kanisa yao nitembee siku moja. Nikasema wacha nitembee. Nikaenda kutembea hilo kanisa la New Testament Church of God. Siku ile nilienda kutembea, amini usiamini, yule madam alikuwa kwa hiyo kanisa siku hiyo, na huwa haendi kanisa, alikuwa siku hiyo. Mhubiri akahubiri, wakati wa kuita altar call, madam akasimama akasema nataka kuokoka. Nilishuhudia na macho hivi akilia machozi akisema Yesu unisamehe. Bwana asifiwe. Nilishuhudia hivi mimi mwenyewe nikaambia Mungu, ile maombi yetu imefanya nini? Imefanya kazi. Next day ilikuwa news kwa wenzangu, madam waliokoka wananiambia kweli kweli. Na baada ya hapo akakuwa appointed the matron of Christian Union. Nikitoka hiyo shule ndiye alikuwa anasimamia Christian Union in the entire school. Si huyo ni Bwana? Bwana asifiwe. Mara nyingi utaitwa usimamie ushuhuda wa kile unajua na usiogope. Petro na Yohana waliitwa mbele ya watu wakubwa waseme under whose authority walikuwa wanafanya mambo ambayo walikuwa wanafanya. Hebu salimia mwenzako muulize, wewe ni muoga ama wewe ni jasiri? Muongeleshe on a serious note, muulize kikiumana utatetea Yesu? Hebu muulize kikiumana utasema Yesu ni Bwana? Yaani ukijikuta ina fix utasema Yesu ni Bwana? Watu wengine hunyamaza wakati mambo imeharibika, ndio wanasema by the way mjue mimi nimeokoka, lakini sasa hiyo mambo imeshaharibika. Petro was so courageous. Na tunaulizana, Petro na Yohana walitoa wapi ujasiri huu? Walitoa wapi ujasiri huu? Kumbuka ni juzi tu Petro, wakati Yesu alikuja kushikwa, Petro alikaa na Yesu mara tatu. Akaambiwa, na wewe unakaa kama mmoja wao. Petro akasema, wewe nitakugonga utajua hujui, mimi simjui. Na sasa hiyo ni mwanafunzi wa Yesu. Akatoka hapo akaenda kona nyingine. Mwingine akasema, bila shaka huyu mtu ni kama ni wa hiyo kundi. Petro akasema, wewe hata hujui kenye unasema. Akaondoka hapo. Akaenda mahali pengine kuota moto. Msichana wa kazi akakuja akasema, huyu mtu ni wa Yesu. Petro akasema, mimi simjui na sijawahi muona. Ulisikia wapi? Kama ni leo angesema ile wanasema ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Petro ndipo akarudi, jogoo akawika. Petro akasema, wa Yesu alisema kabla iwike nitamkana mara tatu. Petro akasema, Yesu nisamehe, nisamehe, nimekukana, nimekukana. Petro alikuwa anaogopa kwa sababu ya kifo, lakini huyo huyo Petro ndiye huyu sasa anasimama mbele ya wale watu walishika Yesu, wakamfunga wakasema asulubiwe. Anawaambia, yule Yesu mliua juzi, huyo ni yeye ninaongea juu ya huyo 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 ni Bwana. Hii ni ujasiri isiyo ya kawaida. Watu hupata ujasiri kutoka wapi? Hiyo ni swali tunaweza jiuliza. Watu hupata ujasiri kutoka wapi? Kuna mambo mengi ambayo watu wanaweza kupata ujasiri kutoka kwayo. Jambo la kwanza ni pesa. Watu wakiwa na pesa wanakuwa na ujasiri sio ya kawaida. Umewahi kutana na mtu ambaye ako na pesa kabisa, huwa hata anataka hata kupiga na kwambia nitakupiga na hakuna mahali utanipeleka. Na wewe ukijua ako na pesa, ukiwekwa ndani anaweza fanya uozee huko, kwa sababu wewe hata mkikutana familia yenu nyote mfanye mchango, muuze koko na ng'ombe na kuku na kondoo, hawezi toka ndani. Unasema acha ninyamaze. Lakini Petro na Yohana hawakuwa na pesa. Watu wengi husimama na pesa, lakini Petro na Yohana Hawakuwa na pesa. Ukiangalia Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6, Petro anashuhudia anasema fedha na dhahabu hatuna. Kwa hiyo Petro hakuwa anategemea pesa, sio nguvu ya pesa. Alikuwa anategemea nguvu ingine. Mimi sina fedha wala dhahabu, sina hiyo. Watu hutegemea pesa. Jambo lingine ambalo watu hutegemea ni kitu inaitwa freedom ama uhuru. Watu wanaweza ongea chochote. Kama saa hii Kenya, zamani wakati wa Moi nikikuwa kijana mdogo, tukiwa shule tukigrow, watu walikuwa wanaongea in whispers. Ukitaja Moi mnaangalia kama kuna mtu nje, kwa sababu Moi ni kama alikuanga ghost. Sijui ukitaja unakujiwa asubuhi, unaambiwa uliongea juu ya Moi na mlikuwa kwenu jikoni. Sasa watu walikuwa wanaongea, hey, hey. Watu walikuwa na uoga sana. Lakini leo hii watu wanasimama mpaka juu ya magari wanasema, wewe Ruto toka. Siku hiyo ungesema hivyo ungejua Moi ni nani. Leo watu wako na uhuru, watu wanaongea kwa sababu ya uhuru. Lakini Petro na Yohana hawakuwa na uhuru. Si ati walikuwa wanaongea hivi kwa sababu walikuwa wameshikwa. Mlango wa 4 mstari wa 3, hebu angalia neno linasema wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. The following day wanaitwa mbele ya wakubwa waongee, na wanasema huyo Yesu huyo huyo ni yeye na ni yeye na ni yeye, na wako na pingu mikononi. Hawakuwa wanaongea kwa sababu wako na uhuru. Ujasiri wao ulikuwa unatoka wapi? Watu huongea kwa sababu pia wako na kitu kingine inaitwa elimu. Watu ni educated. Watu ambao wameelimika, they are very courageous kwa sababu wanajua. Lakini Petro na Yohana hawakuwa wamesoma, hawakuwa na elimu. Matendo ya Mitume mstari wa 4 mlango wa 13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, watu wa kawaida, watu wakaulizana, wakastaajabu, watambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Yaani walishangaa, hawa watu hawajasoma, hawa watu hawana pesa, hawa watu ni wa kawaida, wametoa ujasiri wapi? Nini ilikuwa siri ya ujasiri wa Petro na Yohana? Mambo matatu nikimaliza. Jambo la kwanza, walijazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuseme hivyo sisi zote kanisa, walijazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 4, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu, they are very courageous. Alisimama na akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, yule Roho aliyewashukia waliyeahidiwa katika mlango wa kwanza mstari wa 8 ya kwamba mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. The same same spirit akawa amejaa ndani ya Petro. Petro akasimama courageously akasema, Yesu ni Bwana, kwa sababu Roho wa Mungu hupeana ujasiri. Neno la Mungu linasema mahali pengine hatujapewa roho wa uoga, tumepewa roho wa ujasiri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie tumepewa roho wa ujasiri. Sasa kama wewe ni muoga, ujue sasa unamsulubisha roho wa Mungu, kwa sababu kila mtu alipookoka unapewa roho wa Mungu, anatawala ndani yako and you become watu ambao wamejijua na wanajua na wanajiachilia kwa roho wa Mungu, they are very strong and they are very courageous. Anasimama na haogopi chochote. Kwa hivyo hao watu walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu na nguvu ya kushuhudia ilikuja juu yao wakati Roho wa Mungu alipokuja juu yao. Wakati Roho wa Mungu aliposhuka, wakapata the power to witness. Wakapata nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Kwa hivyo jambo la kwanza, siri yao, walijazwa Roho Mtakatifu. Siri ya pili, kando na kujazwa Roho Mtakatifu, walikuwa na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Na ndiposa Matendo ya Mitume hiyo 4 mstari wa 13 inasema pale mwisho. Hebu niwekee hiyo Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Basi Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Neno linasema wakatambua. They realized, they discovered, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wacha nikwambie, hakuna siku hawa watu wangekaa na Yesu halafu wawe waoga tena, kwa sababu Yesu anaondoa uoga. Hakuna siku utakuwa Mkristo ujuane na Yesu na uwe muoga. Mkristo muoga hajui Bwana wake, hana uhusiano na Yesu. Ukiona Mkristo anaogopa kabisa hata kusema Yesu ni Bwana, huyo mtu hajajuana na Yesu. Kwa sababu ukiwa na Yesu utaongea kama Yesu, utatembea kama Yesu, utahubiri kama Yesu, utakuwa na ujasiri kama Yesu, hautaogopa kama Yesu, kwa sababu you have Jesus with you. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, do you have Jesus? Hebu muulize, do you know Jesus personally? Unajua Yesu kibinafsi ama unasikianga tu Yesu? Kama wewe unasikia tu hauwezi jua, lakini kama una uhusiano wa karibu na Yesu, watu watajua, oh, huyu ako na Yesu. Hawa watu waligundua wakasema, hawa watu walikuwa na Yesu. Hawajasoma, hawana maarifa, ni watu wa kawaida. Ai, si kawaida hii. Wakauliza na wauliza wakasema, lazima hawa ni baadhi ya wale 12 ambao walitembea na Yesu, wakaona Yesu akifanya maneno. Kwa sababu kama ulikuwa na Yesu utafanya kama Yesu. Walifuata mfano wa Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa anaongea na mamlaka na nguvu na uwezo. Jesus Christ, by the way, Yesu hakuwa amesoma. Aya, mnajua hilo? Yesu hakuwa amesoma. Yesu hakuwa hata anajua certificate, hata hakuwa na diploma na degree. Yesu hakuwa amesoma. Mnaniangaliaje? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, haya, Yesu hakuwa amesoma. Na mimi sisemi watu wasisome, masomo ni mzuri, lakini Yesu hakuwa amesoma, but he was so courageous. Mark chapter 1 verse 27. Wakashangaa wote hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata mapepo wachafu nao wamtii. Walipotazama Yesu akasema, hii ni nini? Ni elimu hatujajua, si ile yetu ya kawaida. Kwa sababu Yesu alikuwa anaongea na anafundisha na mamlaka na hata mapepo wanamtii. Jambo la tatu na la mwisho, hawa watu walikuwa wanatenda kwa kumtii Mungu. Ujasiri wao ulikuwa wanafanya kwa sababu they were obeying God. Hawakuwa wanafanya kitu kingine, walipata ujasiri kwa sababu walijua we are obeying God. Na tukiwa tunamwamini Mungu na yeye atatutetea. Hawa ni kama akina Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwa moto, walisema hata mtutupe, hata mfanye nyinyi, sisi tunajua Mungu wa mbinguni na tuko tayari kukufa. Kama ni kukufa tunakufa. Afadhali tumheshimu Mungu lakini hatutainamia sanamu. The same to these guys, walikuwa wakitenda kumtii Mungu. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 19, neno linasema kwanzia nianzie 18. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Sikia venye waliambiwa. Waliambiwa tusikie tena mkitaja hilo jina la Yesu. Tusikie tena mkihubiri. Na sasa hiyo wanakanywa mpaka na chief inspector wa polisi. Captain anawaambia na viongozi, mtusikie mkitaja hilo jina la Yesu. Petro walisema nini? Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Muamue ni nyinyi ama ni Mungu. Sisi tutamtumikia Mungu. Nyinyi muamue ni haki tuwasikilize nyinyi ama Mungu. They were obeying Jesus. They were obeying God. And therefore, kwa sababu walikuwa wametembea karibu na Yesu, kwa sababu walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, na kwa sababu walijua neno na kujua haki na kusimama na haki ya neno la Mungu, walisimama kidete, hawakuogopa chochote. Mkristo wa AIC GREENHILL, wewe una siri Ya ujasiri. Unaweza kusimama pale stage na microphone kama hii, uambie hawa watu Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tulikuwa na crusade hapo, tunasema nani atatoa ushuhuda? Ni wewe. Si mimi. Ni wewe. Mimi ni mwoga. Ni wewe. Siwezi. Yaani kusema tu hapo useme Jesus is Lord munyaka. Hata nasema hapana. Mnataka nianguke hapo mbele. Do you have Jesus? Do you have courage? Hebu uliza huyo mwenzako utaogopa mpaka lini? Muulize hivyo. Mwangalie vizuri. Fanya hivi. Ona, fanya hivi. Muguze hapa hivi, mwambie utaogopa mpaka lini. Na kidole hivi. Muguze hivi, mwambie utaogopa mpaka lini. Utakuwa muoga mpaka lini? Utashuhudia Yesu lini? Watu watajua umeokoka lini? Bwana atusaidie. Inamisha uso wako, mwambie Mungu nisaidie. Inamisha tu uso wako, mwambie Mungu nisaidie, niondolee hii uoga. Mwambie tu, fungua kinywa chako, mwambie Mungu niondolee hii uoga, imenisumbua. Nimeokoka miaka 20 na hata huwezi ambia mtu Yesu anaokoa kwa sababu ya uoga. Na umehubiriwa miaka hii yote, but you don't make any progress. There is a great secret ambayo Mungu anatufunulia siku ya leo. Ni vizuri uamue kufanya ushirika wa karibu na Yesu. Ni vizuri uamue Yesu akujaze na Roho wake na utembee katika uwezo wake. Ni vizuri usimame na kutetea haki ambayo unajua ambayo ni ya Mungu. Usiogope watu ndugu yangu, na usiogope watu tena. Mwambie Mungu nisaidie. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu akusaidie tu. Usinyamaze. Sasa ukinyamaza haikusaidii. Mwambie Mungu nisaidie, nataka kuwa courageous. Nataka kuwa courageous. Hata katika kazi yangu niwe courageous, katika maisha niwe courageous. Because God helps people ambao wanamtafuta kwa bidii. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Neno hili linatufundisha kwamba kuna ujasiri na kuna siri ya ujasiri huu. Mwimbaji juzi akaimba, nina siri naye Yesu, siri ya ujasiri. Bwana, unatufundisha mitume wa kwanza hawakuwa na masomo. Mitume hawa hawakuwa na pesa na mali, walikuwa watu wa kawaida, wavuvi tu walioitwa na kumfuata Yesu. Walikuwa watu tu ambao wakionekana hawaheshimiwi. Hata waliwekwa ndani, lakini hata wakiwa korokoroni wanashuhudia na wanatangaza injili hata korokoroni. Bwana, tusaidie sisi. Tuna nafasi, wengine tuna mali, wengine tuna uhuru sasa wa kutangaza Yesu ni Bwana, lakini Mungu tuna uoga mwingi. Ninaombea kanisa lako na kuombea huyu mpendwa ambaye yuko hapa, ambaye amekandamizwa na uoga, nikiomba Mungu kwamba umsaidie afunguke macho, ajue siri ni kujuana na Yesu na kutembea karibu na yeye. Siri ni kujiachilia kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Siri ni kujua neno na kusimamia neno la Mungu nalo litutetee. Ninaomba kwa jina la Yesu uinue majasiri katika kanisa hili. Uinue courageous servants ambao hawataogopa, watatetea hata injili ikitukanwa, hata watu wakitaka kuongea mabaya, watasimama na kusema Yesu anaweza na Yesu ni Bwana. Ninaomba ueneze hili jambo katika maisha ya watu wako. Pokea sifa unapotusaidia, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Uinuliwe Yesu na usifiwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba uinue mikono yako, mpe Bwana makofi ya shukurani kabisa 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 kabisa. Na kuombea uwe na ujasiri. Mwingine hapa unastahili kuwa mchungaji saa hii, umesimamia kanisa kama hili, lakini uoga imekuzuia. Mlango mkubwa umefunguka mbele yako mahali, lakini uoga imekuzuia. Yesu akukomboe kwa uoga huo. Sema amen. Nani angependa Mungu amsaidie? Ainuke, nimuombee. Akuondolee tu, umeishi tu umekandamizwa na uoga. Simama tu. Hiyo inanga siri, simama tu. Wewe unajielewa. Unataka ku make a move but fear, fear, fear inakusumbua, inakusumbua tu. God would want to set you free ili uweze kuprogress to the grounds ambazo Mungu amekuandalia. There are open doors for you, but fear Uoga, watu watasema nini? Sijui pesa itatoka wapi? Sijui kwetu haijawahi sikika kitu kama hiyo. Hata kuna kijana tulikuwa naye hapa aliniambia kwetu mimi ndio wa kwanza kufanya harusi na sijui itakuwaje. Nikamwambia wewe simama, na alifanya harusi smart sana, akiwa the first person kufanya harusi kwao. Anything can happen if you trust in God. Inua tu mikono yako nikuombee katika jina la Yesu. Wale wamesimama, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Na kwa sababu najijua, nataka uambie Mungu niondolee uoga hii. Wewe unajua uoga wako. Ambia Mungu tu jambo. Wewe unajielewa. Mimi sijui ni wapi umekuwa na uoga wa ku make any move. Lakini God would want to heal you. God would want to give you the courage. Neno la Mungu linasema hatujapewa roho wa uoga, tumepewa roho wa ujasiri, roho wa courage katika Yesu Kristo. Na ukisimama with that spirit, you can enter any door katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki watu wako hawa ambao uoga wa kufanya hatua umewazuia kusonga. Kuna mambo umekuwa ukiweka mioyoni mwao, lakini uoga unawakandamiza, uoga unawafinyilia, wanashindwa ku make any progress. Leo kwa jina la Yesu ninakanya roho wa uoga katika maisha yao. Ninakuinukia wewe roho wa kuzimu katika jina la Yesu. You don't have space in their lives. I rebuke you in Jesus' name. Hiyo spirit of fear and cowardice, get out katika maisha yao. Ninaomba Yesu aanze kusababisha roho wa nguvu na ujasiri wa kusonga mbele, uanze kuoperate in their lives, ili milango uliowafungulia waweze kuingia, ili huduma uliowaitia waweze kufanya, ili mambo makubwa uliowaandalia waweze kuachieve, maana kwa uoga hawatapata chochote. Bwana, ninaomba neema hiyo juu ya hawa wapendwa ambao wameshika hatua ya imani na kusimama, uwasaidie na waachilia under your mighty hand, kwa sababu mkono huo una nguvu za kuinua na kusababisha mtu asonge hatua. Uinuliwe Yesu unapowabariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. May the Lord bless you so much. Karibu mchungaji.
Makofi, makofi tena kwa Bwana Yesu. Tunashukuru Mungu sana. Asante sana Reverend kwa neno hilo ambalo limekuja kwa nguvu sana, nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na nina jambo la kusisitiza katika karatasi hizi tuko nazo. Mchungaji ametaja ya kwamba tuko ofisini kama wachungaji, jinsi amewaambia, karibuni. Na pia kuna sehemu ya Bible readings, masomo ya Biblia. Ningependa mchukue hatua kabisa, muendelee kusoma masomo haya. Unaweza soma na jamii yako jioni, mkutane msome pamoja, kwa sababu kuna ile ya Daily Power, lakini hata hii Mungu pia amenena. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tuzingatie. Unaweza piga picha ili karatasi hii ikipotea uko nayo kwa simu. Asante sana, ninawakaribisha sasa katika kipindi cha kutoa. Tuweze kutoa kwa furaha. Ushers wetu karibuni hapa mbele tuweze kutoa kwa maana tumebarikiwa. Karibuni sana.
Kuwe wajasiri na tujue siri ya